Na Maendeleo Chadema Kingunge Ngombale Mwiru ameshauriwa na mwanaye Kinje kupumzika kwenye masuala ya siasa za majukwaani ili kuendelea kujitunzia heshima kama miaka ya nyuma. Kinje amebainisha kuwa nchi hii inamhitaji baba yake katika mambo ya msingi, hususani kutunza na kuendeleza amani ambayo inapaswa kuenziwa kwa sasa, tofauti na anavyofanya kada huyo aliyedai kujihusisha na siasa ambazo ameziita za majukwaani. Joyce Nsima ana taarifa zaidi.
Kinje ambaye ni mgombea ubunge kupitia tiketi ya chama cha ACT Wazalendo amesema Kingunge ambaye ni baba yake ni miongoni mwa waasisi wa nchi hii, hivyo anatakiwa kufanya mambo ya msingi.
Kingunge, umeshakula chumvi nyingi sana, inatakiwa sasa hivi watu wakusikilize na familia tunakusubiri nyumbani. Kwa nini unatumiwa na hao watu wanakusimamisha kwenye jukwaa, kwenye jua kali? Umewasaidia Watanzania muda mrefu, umekuwa waziri mpaka umekuwa waziri usiokuwa na wizara maalum kwa utendaji wako kazi nzuri. Leo hii mgongo wako wanautumia hawa watu wenye ulo wa madaraka.
Kwa kutokana na matukio mbalimbali ya kisiasa yaliyojitokeza katika kipindi hiki cha kampeni, amesema Chama cha Mapinduzi kitashinda katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 na kuwataka wapinzani wenzie kujipanga upya miaka ijayo.
Nawaomba tu wapinzani, mimi ni mpinzani, lakini CCM hatuwezi kuiondoa kwa mwaka huu. Tujipange upya, mwaka 2020 tutaiondoa CCM. Tutaiondoa CCM. CCM ina watu na sisi ni watu, lakini hatuwezi kuiondoa CCM kwa kuwaweka hawa viongozi wa juu wa chama wakawa mamluki kama kina Mbowe, mpaka wenzake wanamkimbia. Anawachukua wale mafisadi, anakuja kuwaingizia kwenye mlango wa dirisha. Sisi tunaohubiri mabadiliko ya kweli tukatokea mlango wa mbele.
Kinje pia amewataka wananchi na wapiga kura kuzipima kauli zinazotolewa na wagombea za kuleta mabadiliko, kwani baadhi ya wagombea hawana uwezo wa kuleta mabadiliko.
Mabadiliko haya hayawezi kuletwa na kina Sumaye. Mabadiliko haya hayawezi kuletwa na kina Lowassa. Mabadiliko haya hayawezi kuletwa na kina mzee wangu. Mzee wangu Kingunge hawezi kuleta mabadiliko. Yeye alikuwa mshauri wa muda mrefu ndani ya Ikulu pale, anaijua Tanzania ilivyo. Kwa hiyo naombeni wa Tanzania muwaelewe hao watu. Mzee wangu Kingunge, unasema eti Kikwete hajafanya jambo lolote. Wewe ulikuwa wapi? Umeondoka lini ndani ya CCM wewe? Si umeondoka juzi? Na wewe ukiwa kama mshauri, msiwadanganye wa Tanzania.
Amehitimisha kwa kusema yupo tayari kufanya kazi na mgombea urais John Pombe Magufuli kwa madai ya kuwa mgombea huyo hana kashfa za kifisadi na ndiye tumaini la wengi katika utatuzi wa maisha yao. Kauli hiyo imekuja ikiwa imesalia siku moja tu Watanzania waamue baada ya muasisi huyo wa tano la CCM kuamua kuhama Chadema Septemba 14. Joyce Nsima, Star TV, Dar es Salaam.